Yo, this is Max and this is Authentic Studios. Call me Max, call me Million, call me Million Dollar Boy, and you're watching The Session.
Yes, you do.
It is nice to know
Nice to know
Nice to know.
that you were there.
you were there. Oh yeah, you were.
It is nice to know
Oh yeah.
that you care.
How do you love me when you know I am the craziest guy that you can't understand? I'm talking to you while I smoke in the van and you still love me as more as you can, and I feel like I'm the happiest man in the world. I can compare you with some other girl. Money and cars and bitches and clothes just cannot replace all the places we were. Now I remember the day that I met you. It took me a month just to come in and date you, 'cause you were an angel when I was a demon, and there was no way that your father could let you be with a man who was bad as me. You fought with your family 'cause of me. After I showed them the goodness in me, I was accepted eventually. Now I'm telling you honestly, you in my life is what I see. Now what I'm saying is consciously, accurately, deep indeed. All you need to do is swear, girl, I love you because you're fair, and I like when you're laying there, 'cause it's going down, girl, it's going down, girl, and I will never, ever, ever let you down, girl. It's going down, girl, it's going down, girl, and I will never, ever let you down.
It is nice to know
It is nice to know
That she is
there.
that she is there.
Oh yes, she is.
Oh yeah, she is.
It is nice to know that she cares.
It is nice to know that she cares.
Yes, she does.
Oh yeah, she does.
It is nice to know that she is there for you.
It's nice to know that she is there for me.
It is nice to know
It is nice to know.
that she cares.
Yeah, she does care.
Yeah.
Yeah, nice to know. Pete Wonder pamoja na Max all the way kutokea Authentic Studio, right? Hivyo ndo mpango mzima. Karibu sana kwenye The Session. You know how it is, you know how we get down, love and basketball. And that's what's up. Nice to know. Nice to know ni ngoma ya Pete Wonder pamoja na Max kutokea Authentic Records. Leo ndo tuko hapa. So mengi sana yatatokea hapa. So, kama ambavyo nimekuambia tuko Authentic Records. Na producer hapa ni Max, ameshafanya kazi na wasanii wengi sana, lakini in case ulikuwa ufahamu jamaa ametokea wapi, amefanya kazi na wasanii gani na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi na watu gani, itabidi umsikilize. Karibu bro.
Asante kwa.
I don't know. Karibu sana kwenye show.
Karibu sana. Karibu sana Authentic.
Wengi wanasikia tu Max, Max at the end of the day hawakujui, hawajui kazi ambazo unafanya. Pengine kazi zimetoka ni chache sana, sio kama zile ambazo kila mtu kasikia, unajua. Kwa hiyo story fupi kidogo ya Authentic.
E bwana, sisi we represent good music. Na tunaposema good music sio kwamba ni label inaitwa good music or anything, but quality. Na tukisema pia quality huwa hatuna maana kwamba imemixiwa vizuri, from the writings to the production to the feel.
Yeah.
Tukiimba wimbo wa huzuni, chozi zitakutoka. Tukiimba wimbo wa furaha, utafurahi. Tukiimba wimbo wa mapenzi, utatamani uwe na mpenzi wako. Authentic is about quality katika 3D all aspects. Tuna nyimbo za Kiswahili, tuna nyimbo za Kiingereza na tumefanya kazi muda mrefu sana. Sema tu kazi ndo kama hivyo, ukitoa wimbo haujulikani nani kafanya na nini. But we started, tuko mpaka sasa hivi tuko na Young Dee, our main artist.
Yeah.
Tumekuwa naye for 4 years now. Lakini pia tumerelease ngoma chache sana katika kipindi cha miaka 4 tumekuwa na D, tumetoa nyimbo tatu tu. You can see.
Yeah.
Lakini ana nyimbo zaidi ya 60.
Yani ziko tu zimewekwa hapa kwa sababu kuna siku tu mtazitoa.
Ziko tayari. Yeah, kwa sababu we hatukurupuki because we believe kwamba kila kitu kina time yake. Na kuna wakati tutafika tutatoa wimbo fulani, tunaendelea, and so that's what we do, that's Authentic. Yeah.
Okay, kwa rekodi inavyoonyesha kwamba huyu ndio producer ambaye aliunganisha Bolingo na muziki ambao anaofanya Young Dee. Kiukweli Young Dee alishawahi kuulizwa siku moja kwenye interview, muziki anaofanya yeye ni muziki wa design gani, kuwachanganya watu wa Ngwasuma, Bolingo, And the like. Alafu na muziki ambao unafanya Young Dee. It's kama hip hop na bolingo zikikutana, sasa sijui ni kitu gani, sijui ni aina gani ya muziki, kwa sababu huyu ndo producer ambaye amefanya I hope sasa.
Yeah.
Na.
Nimeandika Tunapeta, Dada Naolewa, Boma la Utete.
Wewe ndo
Nimeziandika mimi zote, yeah. Yeah. In fact, ukisikia kwenye Tunapeta nimeimba mziki umenoga, hakuna kuogopa, just get to the dance floor, show me what you got.
producer.
That's my voice. Ukisikia kwenye Dada Naolewa sijaimba, lakini nimeandika mimi the idea, the chorus, Boma la Utete. Boma la Utete is actually mpaka leo nafikiri watu wengi hata huwa hawaelewi.
Mi mwenyewe sielewi basically, yeah.
In fact, Boma la Utete is a story. Kuna Utete huko Rufiji, kuna boma ambalo Waingereza walitengeneza alafu wakaliabandon.
Aha.
Sasa kukawa na msemo wa Kiswahili kwamba kama Mwingereza aliweza kulidump hilo boma la Utete, inakuwaje huyu mwanamke usimwache? You see, so ni kama proverb ya Kiswahili.
Ah, okay.
Boma la Utete Mwingereza kalitelekeza, mwanamke hakutaki, ya nini kumbembeleza?
Liacha itakuwaje wewe?
You see?
Boma la utete. Hiyo ndo boma la utete, kikuzingua wewe chapa lamba, yani sepa.
Piga chini. Yeah.
Safi sana. So huo ni aina gani ya muziki? Kwa sababu mpaka leo kwa wadau watu mimi nawafahamu, producers, wanamuziki wenyewe wanaofanya muziki unaoitwa Bongo Flava. Nikuuliza Bongo Flava ni nini, hamna mtu ambaye anipa definition sahihi.
I think ukiangalia nyimbo kama hizo za like Boma la Utete, Tunapeta, Dada Naolewa, hazina genre kamili ambayo you can identify.
Kila
But what we did, tulitengeneza tu ni fusion. Fusion ya mchiriku, crunk, hip hop na R&B kidogo. So just ni kachumbari ya miziki fulani.
Yeah, yeah.
Yeah.
Nice. Na Authentic Studios imetokea wapi? Yaani ni kwamba ulifunga safari kwenda kusomea, kwa sababu kila mtu ana story yake, unajua, tofauti tofauti. Kuna wengine wanakuambia kwamba mimi sikusomea, ilikuwa tu ni love ya muziki nini nini. Wengine
Na, labda na mimi ni miongoni mwa hao ambao hawakusoma mziki. Lakini out of love came authentic. Na authentic tafsiri yake ya Kiingereza ni kitu original, kitu cha ukweli. Ukitafsiri kwa Kiswahili cha kawaida maana yake authentic, maana yake ya ukweli.
Ya ukweli.
Yeah. Yeah. So tulikuwa tunasema kwamba tuanzishe kitu cha ukweli. Kwa sababu tunasema bana, isiwe tu ya kubabaisha bana, hata kama sio kubwa facility wise, lakini we want the name to go out there. Kwa tukaanza na the very first artist walikuwa ni Makomando, msanii wetu wa kwanza kabisa. Then tuka join na kina Young Dee. Sasa tuna mpango kama unavyosikia hapo nje kuna watu wa Congo, tunataka kutengeneza fusion ya kufa mtu.
Okay. Huyu jamaa yuko talented sana kwa sababu kweli kama unaweza kufanya producer at the same time. Kuna producer na kuna beat maker.
Yeah.
Sijui wewe ni yupi sasa hapo. Ama wewe ni hiyo ni producer.
Mimi ni producer. Yeah.
So kama ni producer.
Na producer, the word producer nafikiri huwa watu wanalikosea. Watu wanafikiri ukiwa producer lazima ujue kuimba, kupiga vyombo vyote na kufanya kila kitu. Unaweza kuwa producer by ear. Mtu anapiga lakini wewe unasikia, unamwambia no, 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 piga hivi. Wewe lakini upigi. Au unaweza kuwa producer kwa kuandika.
Nice.
Au unaweza kuwa producer kama mimi najiita overall. Si play chombo chochote.
Yeah. Chochote.
Kabisa. Naweza kuplay drums kidogo.
Kwa hiyo
But hizi soft keys I don't play. Lakini trust me, I guide people to play what I want. Na siku zote haijawahi kukosea.
Yeah.
Hata hawa wanaoplay wenyewe nikwambia piga hivi, yani mpaka wanasema hey, you know.
Yaani mule mule umepiga.
Yeah, so that's the kind of producer I am.
Aha.
Creating, cooking something out of nothing.
No, yeah.
And then tunatengeneza kitu ambacho watu wanabaki wanajiuliza maswali mengi. Yeah.
Ai, yeah. You know,
Studio.
authentic recording studios, right? Yeah, hivyo ndo mpango mzima.
Yeah.
Tuko na producer Max, mmoja kati ya maproducers wengi ambao walikuwa wamfahamu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, lakini pia unapitia kupitia The Session unapata nafasi ya kumfahamu fresh, unaweza kujua nini ambacho anakifanya hapo kwenye studio yake. Mbali tu ya muziki, anafanya pia matangazo. Kwa hiyo kama mwenye mtu una tangazo lako, unataka accent ya Kikuyu.
Au nikupe.
Hiyo ndio itakuwa poa.
Kaushia. Sasa mna umesikia watu wamesema kwamba leo eti serikali imeamua kwamba watoto wote waliofeli alafu wakajiua wafufuliwe alafu warudie mtihani.
Unasema nini bwana? You know, nice bro, nice, nice.
Kila mtu anajaribu kutengeneza aina fulani ya muziki na ndio kitu ambacho tunakitaka. Hatutaki kusikia kile kitu kile kile kila siku. Na sisi tutaendelea kusema hivi kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima tukumbushane. Hatufundishani kazi kwa sababu kila mtu ana kazi yake. So kutoka kwa Max inabidi pia tusikilize. Sasa hivi game limebadilika, kila mtu ana muziki wa aina yake. Kama wewe una muziki wa design yako. Sasa sijui hii game unaionaje sasa hivi?
Nafikiri fundamentals za mziki zinabaki pale pale. Mziki ni lugha ambayo ni universal. Whether it's Spanish, English, Swahili, Lingala. It's a language. Shida tu ni kwamba tunakuwa na tatizo la kuwa na monotone kwenye mziki Tanzania. Kwamba mziki aina fulani hairuhusiwi kupigwa. Sio kwamba tu hairuhusiwi, yani haipewi nafasi. Kwa hiyo watu kama wasanii kama msanii wangu PD Wonder hawezi akasikilizwa because there's no room.
Yeah.
Nikikupa wewe unamzuka umeipenda utaipiga redioni siku mbili, but then uongozi wako utasema hebu futeni hiyo track bwana.
Yeah, TV. Alafu watu waielewe, yeah. Yeah.
Wanataka ba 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 tu, nyimbo zinaenda afu zinakata zinaisha.
Kurukaruka tu.
Hata kama ni wimbo wa kasi wa speed, it has to have some flavor ambayo inaweza ikalast. Lakini nyimbo za bongo nyingi zinapigwa tu zinakufa and hakuna mtu anayejali. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema kwamba industry inahitaji kuamka. Presenters kama nyie, fungueni nafasi kwa muziki ya kila aina, R&B, soul, reggae, dancehall, we have so many. Lakini kila redio inapiga zuku, kila redio inapiga zuku, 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 zuku. Yaani muziki unakuwa ni 442, 444 mpaka nafika mahali sasa tunasema hatuna namna ya kufanya. Kwa hiyo tupe muziki nafasi, tupe muziki room ya kuweza kukua na kuweza kufika katika level ambazo ni za kimataifa. Na pia tusiogope swala la lugha. Mimi naweza nikaimba Kiswahili na nikauza hata nchi ambazo hawaongei Kiswahili. Mtu kama Lokua Kanza anaimba nyimbo za Kiswahili, za Kifaransa, anauza dunia nzima. Kwa hiyo sidhani kama ni lugha, nafikiri tu ni wigo kutanuka na kuweza kufanya mambo ambayo yanaweza katika mziki yakawa na maana zaidi.
Right. Na pia nafikiri ni time pia ya Watanzania pia kuweza kukubali mziki mwingine. Tusistick sana kwenye mziki Bongo Flava, sijui nani kaya.
Lakini ukubali wa mziki una base kwenye broadcasting.
Nafikiri pia
Nyie mkianza kupiga nyimbo fulani, yes, watu wataanza kusema ukisikiliza radio fulani utasikia R&B nzuri za bongo, kwa sababu zipo.
itapendwa na watu fulani.
Yeah. Kwa hiyo msikalie tu kikundi fulani cha watu au watu fulani tu, fungukeni, pigeni aina mbalimbali za muziki. Unampa mtu fursa ya kusikia. Mimi sisikizi radio kabisa.
Kwa nini?
Hakuna kipya. Ni kitu email zinakuja kila siku. Yo, wimbo mpya wa fulani, naweza nikaota huo wimbo una beat 444 and mahadhi yale yale, yeah. Nothing new. Hizi nyimbo ambazo umesikiza hapa leo, naamini hujawahi kusikia nyimbo kama hizo popote pale.
Of course, of course, of course.
Yeah.
Mimi
So kwa nini tusiwe na vitu kama hivyo? Unafikiri watu hawapo? Watu wapo, vijana wanafanya vizuri, sema wapewe nafasi.
cha mwisho kutokea Authentic, pengine sasa project ambazo zinakuja. Kuna vitu vingi sana.
Tuna project ya PD Wonder, tuna project ya Young Dee na Saju inaitwa The Duet Big Time. Tumeshafanya nyimbo 15. Ukisikiliza wimbo wa Boma la Utete, huwa kuna wimbo fulani ambao unasikika kwa nyuma ambao unaitwa Supergirl. Kama umeona video ya Boma la Utete, kuna hii hapa.
Yeah, nimeiona, nimeona. Kama ka auto fulani. Au linakuwa kama
Ni hip hop kama hip hop R&B.
Utamuona kwenye movies, then kwenye music.
Kwa amefanya Young Dee, Saju na Steve R&B.
Watu wanapagawa, wanauliza kama glass of wine,
yeah.
Yeah, kwa hiyo kwenye duet kuna hiyo.
watagwan.
Tumefanya rock. This is rock, inaitwa Rockstar in Dar.
Yeah. Aha.
You know.
Nice, nice.
Yeah. So this is some stuff that's new, man.
I'm a rock star in the city of God.
Yeah. Kuna hiyo. Alafu kuna some crazy stuff like I Think She Likes Me. This is like Teach Me How to Dougie type.
Yeah.
Yeah.
Naona wamepiga ngoma nyingi sana wawili, Saju pamoja na MD.
Hii ni project yao. Hii ni project inaitwa Duet.
Ni project yao. Yeah. Kwa hiyo design zote za muziki, yani umetengeneza dagi, R&B, soul, hip hop.
Yeah, I've done. Nimeshafanya design zingine mpaka watu wanajiuliza, hivi tulikuwa mwenyewe anajiulizaga hivi nilikuwa nawaza kitu gani yani.
Jamaa akafanyaje? Yeah.
Kwa mfano juzi tulikuwa na idea moja na Peter, tukatengeneza wimbo unaitwa She's Fine. Yaani tulikuwa tunataka tu kuchezea like Kwaito house. Yeah.
Artist wengine wakubwa ambao umeshafanya nao kazi, kutokea Afrika.
Hapa leo tulikuwa na HHP anakuja tena kesho. Pia tumeshafanya na Navio, tumeshafanya na Mr Flavour.
Ji. Aha.
Yeah. Lakini nyimbo ambazo wanakuja tu kurekodi and then wanaondoka nazo.
Aha.
Yeah.
Na hizi connection unakuwa unazipataje?
Oh, hapana, no.
Unajitangaza online ama kuna?
Nafikiri kama nilivyosema, quality sells itself. Kwa watu kama wakiwa mjini wanauliza bwana nani anaweza kufanya aina hii ya muziki, and then wanakuwa appointed kwangu.
Simple.
Yeah.
Nice. Double HP Hip Hop Pantsula all the way kutokea South Africa.
Ndio ukiwaambia watu wanafikiriaga jamaa anajipaisha nini Max huyu hapa sasa.
No matter what they say, this will remain. I was born for this.
Now I floss better. I never been scared of adding the special ingredients, so I mature better. Now they all tell us something, so we all get up. I go fitla chorus, everybody must all bella. Now ready for fella, come on, listen again. Liquid TP, my hippie, tear gas. Once again, doing it bigger, better, making the cheddar. However, it doesn't matter as long as you.
Double HP
Represent.
Yeah.
Brother, what's good? Yeah, brother.
representing SA in the house.
So yeah.
We've been telling people about the stuff we're talking about.
Yeah.
Yeah.
Good music will sell itself, whether you like it or not.
Yes, brother. Yes, brother. Yeah.
It's going to cross the borders. It's going to go everywhere.
Yeah. In fact, I think one of the best advices someone once told me was, when you have that song, it doesn't matter who produced it, doesn't matter how much you spent on the music video, doesn't matter how much the production or the equipment that you use, whatever, it's about that good song. And right now we're being programmed to listen to that mediocre sound on radio all the time that people are starving, man. People's ears are like, wishing for that connection to music again. And what we're doing here, my brother, and the stuff that I've been hearing is going to cross all borders. It won't even matter whether it's from SA, from TZ, or whether it's from Uganda or Namibia. It'll be just that good sound. Because I was still saying, man, back in the States, people don't like Drake because he's from Canada. They just like him because he relates to the entire continent, you know? So we need to make music that just relates to people who want to hear good music, you know?
Yeah.
Yeah, so we're definitely getting there, my brother.
Karibu sana.
Asante, my brother.
Huyo ambao umetoka kumuona anaitwa Double HP Hip Hop Pantsula all the way kutokea South Africa, SA, kule kwa Madiba. Na ameweza kutembelea Authentic Recording Studio. Unajua ni tofauti sana na pia ni ngumu sana kwa msanii kutoka nje ana appreciate. Inabidi ufanye safari fulani ndefu kidogo kuweza kupata yani wageni kutoka pia nje, kama ambavyo wamekwambia watu wanafuata vitu vizuri, green pastures. Unajua ng'ombe tuwezi kutoka somewhere akawa anaenda sehemu wakati hajui kama kule kuna green pasture. Kwa hiyo inabidi yaani ufanye kazi, sio kwa kukariri, fanya kazi kwa ajili ya kuweza kufanya mziki mzuri kwenda mbele, right?
Yo, catch me on Twitter, and it is Max Rioba. That is MAXRIOBA. Also, you can check me on Facebook. I go by Million Dollar Boy. Instagram, send me a photo, tag me, CC me, tell me what's happening. We represent good music, good quality, authentic for life, y'all.
Yeah. Of course tuko authentic kama ambavyo umesikia tumezungumza na, au kama ambavyo umetizama tumezungumza na producer Max kutokea Authentic Recording Studio hapa DAR-ES-SALAAM Tanzania. Tuna vitu vingi sana. Ujisikii raha kabisa kupata vitu vizuri kama hivi. Nakwambia Tanzania tuna mziki mzuri, Tanzania tuna watoto wazuri. Sijui niseme nini tena. Au nikupe gunia la cha, lakini that's so good. Shukrani sana kwa kuendelea kuitizama The Session. Nashukuru sana kuwa mteja wa show ya The Session. Bora kuwa mteja wa show ya The Session kuliko kuwa mteja wa unga au kuwa mteja wa kilevi kingine kibaya sana, right? Okay, kupitia Facebook ni Kennedy the Remedy, lakini kupitia Twitter ni @KennedyFrank, lakini pia kupitia fan page yetu ama kupitia Twitter @CreativeMindTZ. Tucheki hapo, tuambie una maoni yako yoyote, nini tuongeze, nini tupunguze, au unafikiria kipi kizuri zaidi tukuwekee hapa kwa ajili yako wewe, right? Huo ndo mpango mzima. My name is Kennedy the Remedy and you're watching The Session. And also coming soon, our site, nazungumzia www.creativemindtz.tv. Hiyo ndio itakuwa site yetu, na zile show zote kuanzia mwanzo, kina Master Selector, kina nani, Mswaki, Mabiti, Monde Gangster, utazipata pale, right? Na stories nyingine nyingi nyingi nyingi. Kama ulikuwa hujui, session inaenda mbali sana. The Session inaenda into another level, and that's what's up.